Mheshimiwa Ally Kasinge, jiandaa Mheshimiwa Priscus Tarimo, Mheshimiwa Hamida, Mheshimiwa Mariam.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nishukuru kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuchangia hoja ya kamati yetu ya sheria ndogo, na nianze moja kwa moja kwa kuunga mkono hoja ya kamati kama ambavyo imewasilishwa na mwenyekiti wetu wa kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa uchambuzi wa sheria ndogo mbalimbali zilizowasilishwa mbele ya kamati yetu, lakini pia kupitia maazimio ya mkutano wa Bunge wa 14, baadhi ya mapungufu ambayo tumeyabaini sisi katika kamati pamoja na mengine ni pamoja na uandishi wa kanuni usiozingatia taratibu za kisheria. Na hapa mwenyekiti, niseme tu kwamba sheria ni eneo la kiweledi, kanuni ni zao la sheria. Hivyo basi kanuni hizi au sheria ndogo hizi ikiwemo rules, bylaws na zinginezo zisipoandikwa kwa mujibu wa taratibu na matakwa ya kisheria, zinapunguza ubora wake, zinapunguza ufasaha wa kueleweka, lakini pia zinaleta mkanganyiko katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, hapa nitatoa baadhi tu ya mifano ambayo sisi katika kamati tumeibaini ambayo kimsingi imekiuka taratibu za uandishi wa kisheria. Kwa mfano, Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha ina sheria yake ya The Accountants and Auditors Registration Act Cap 286 ambayo imetungiwa kanuni kwa tangazo la serikali namba 1 la tarehe 5 Januari mwaka 2024 inayojulikana kama Rules Under the Accountants and Auditors Appeals Board 2024. Lakini changamoto ya kanuni hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba fomu A katika jedwali la kwanza ambayo inahusu notisi ya kusudio la kukata rufaa imekuwa na changamoto ya kiuandishi kwa kurejea kuanzishwa kwake, imerejea kanuni ya 8 kanuni ndogo ya pili A badala ya kanuni ya 7 kama ambavyo ndivyo ambavyo ipo kwenye kanuni husika. Mkanganyiko kama huu, Mheshimiwa Naibu Spika, tafsiri ya kisheria maana yake ni kwamba tumetunga kanuni ambayo haiendi kutekelezeka kwa sababu kifungu hicho hakipo kwenye kanuni iliyokusudiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kadhalika Wizara ya Uchukuzi. Wizara ya Uchukuzi ina sheria yake ya Civil Aviation Act Cap 8 ambayo na yenyewe imetungiwa kanuni kwa tangazo la serikali namba 5 la tarehe 5 Januari mwaka 2024 ambayo ni Regulations under the Civil Aviation Certification, Licensing and Registration of Aerodromes 2024. Changamoto ya uandishi wa kikanuni katika kanuni hii tunaibaini katika kanuni ya 64 kanuni ndogo ya 3 ambayo inamtaka mhusika aliyepewa notisi ya kusitishwa cheti, leseni au usajili kuwasilisha utetezi wake kwa mamlaka ndani ya siku 14. Lakini imefanya makosa kwa kurejea kanuni ndogo ya pili ambayo haipo katika kanuni iliyotungwa. Hii kadhalika inafanana na kanuni ile ya mwanzo ambayo nimeitolea mfano. Tafsiri yake ni kwamba kanuni hii haitoenda kutekelezeka kwa sababu wamerejea kifungu ambacho hakipo. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni hizi ambazo zimebainishwa na kamati yetu ambazo zina mapungufu ya uandishi wa kikanuni au wa kisheria ni nyingi, lakini nimalizie Na sheria ndogo ya udhibiti na usimamizi wa mifugo ya halmashauri ya wilaya ya Moshi ya mwaka 2024 ambayo imetungwa kwa tangazo la serikali namba 38 ya tarehe 19 Januari mwaka 2024. Katika sheria ndogo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 3 kimeweka tafsiri ya neno mkurugenzi. Lakini katika ufafanuzi wa tafsiri ya mkurugenzi, sheria ndogo hii imetafsiri mkurugenzi kuwa ni mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Moshi. Kule ndani unapochimba zaidi katika kanuni. Lakini juu kule katika tafsiri, sheria imetafsiri au kanuni hii au sheria ndogo hii imetafsiri mkurugenzi ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Moshi. Kwa hiyo katika kanuni hiyo hiyo moja au sheria ndogo hiyo hiyo moja, juu kule unapotafsiri mkurugenzi kuwa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Moshi, lakini ndani kule unapokuja kumtaja mkurugenzi kuwa ni mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Moshi, hii kisheria maana yake ni kwamba haitoweza kutekelezeka kwa sababu kuna legal technicality ndani yake. Hivyo basi, kwa sababu madhumuni ya kanuni hizi ni kwenda kutekelezwa na kuleta tija kwa jamii yetu, tutoe rai sisi kama kamati kwamba mapungufu haya ya uandishi wa kikanuni ni vizuri wizara husika ziende kuyarekebisha ili kanuni hizi ziendane na matakwa ya uandishi wa kisheria, lakini pia zikaweze kutekelezwa bila kuathiri taratibu za mkanganyiko katika kutafsiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.